Yeah, track inaitwa Truth in the Lies ya mnyama anaitwa Central Cee kutokea pande za England pale, na track amemshirikisha Mnyamwezi Lil Durk na si nimeshakuelekeza naitwaje, lakini ukisikiliza vinanda humo ndani imekuwa sampled kutoka kwenye track ambayo inaitwa So Sick ya mtu mzima Ne-Yo. Yani unaona kabisa wametembea umo umo, na ukiangalia wanakuonyesha kabisa kwamba wameamua kusample hivyo kwa sababu Central Cee alikuwa anakubali sana kitu ambacho kilikuwa kimefanyika na mtu mzima Ne-Yo. Ne-Yo So Sick imeachiwa mwaka 2005, imeachiwa 2006, lakini imeanza kutengenezwa 2005 kwa sababu imetoka kwenye album ambayo inaitwa In My Own Words na ilifanya fresh kinoma noma. Ukikaa ukizungumzia kwenye chart kubwa za US 100 Billboard ilishika nafasi ya kwanza. Ukizungumzia album yenyewe kule kwenye 200 Billboard ilishika nafasi ya kwanza, ni noma noma, ilikimbiza kabisa na mauzo ya wiki ilifanya vizuri. So watu wengi wanakubaliana na Central Cee kwamba ana deserve kuonesha mahaba ya dhati kabisa na hiyo track ya mnyama Ne-Yo. Ukipita kwenye comment mjini YouTube nimekuta watu wengi sana wanasema yes, hiki ndio kitu ambacho kinatakiwa, hiki ndio kitu ambacho kinatakiwa. Nikaona okay, kumbe sometimes kama kusample mchongo hivi. Nikasema sawa, kwa sababu Central Cee kizazi kipya kabisa, si mzite kwa Mnyamwezi Dwin kutoka Bongo. Atuambie kitu kimoja, yeye kuna track yote ya kitambo anaifeel, anataka aweze kuirudia as a remix, sample na vitu vingine kama hivyo, au yeye anaona hapana, hizi michongo sio zangu, hata kama nakubali siwezi nikafanya. Dwin?
Yeah, so nyimbo ambayo mi nimekuwa nikiipenda sana for a while sasa hivi, nimekuwa nikiisikiliza sana, narudi naisikiliza, maana ni ngoma ambayo inanikumbusha kipindi fulani. Unajua kipindi nakuwa, kipindi ndo unaanza kupenda mziki, unajua taste ipi unaipenda zaidi. So ni nyimbo ya Wakilisha ambayo ilikuwa ni kundi ambayo lilikuwa lina Witness, lina Langa na lina Sha. Wana nyimbo yao inaitwa Hoi. So ile beat naikubali sana. Ni ngoma ambayo kila nikisikiliza natamani kwamba yo ningekuwa na verse humu ndani ingekuwa noma sana, maana ningetisha sana. So yeah, ni moja ya tracks ambazo nazikubali sana, na the production ilikuwa noma sana, video yake ilikuwa noma sana, na kila nikisikiliza inanikumbusha just old times memories. Yeah.
Mizuka, turudi kwako shabiki sasa, tuambie kitu kimoja simple. Kuna ngoma fulani ya way back 2005 huko nini, unaona kabisa vinanda vimepigwa mle ndani, chorus na nini na nini, kionjo chochote unatamani msanii yote aguse, ngoma gani? Wewe tuambie tu mwanangu, kwenye ngoma hii ya msanii huyu kuna kionjo hiki au kuna kinanda hiki wanangu, hebu abu msanii fulani anaweza akafanya jambo au msanii yoyote anaweza akafanya jambo, chat na sisi kuhusiana na hilo na kila kitu kikae sawa. Nakumbuka wiki mbili, wiki moja, wiki tatu nyuma nilikuwa nakuelekeza sana kuhusiana na new projects ambazo zinatoka mwezi kuanzia mwishoni mwa mwezi huu na mwezi unaofuata. Tarehe 30 na tarehe 30 nilikupromise kwamba The Weeknd anaachia Hurry Up Tomorrow. Ile tour kidogo alisimamishwa kwa sababu ya ule moto ambao ulikuwa unawaka pande za US, so ameachana nayo. Na lakini album imeshatoka nangu, iko huko kwenye digital platforms, unaweza ukaipitia. Afu Jumatatu najua tunacho cha kudiscuss, tutakuja hapa kuhusiana na South Africa kule. Nilikupromise mnyama kabisa, Halil Harrison anaachia album yake inaitwa Usule Batin, imetoka, tupitie pite huko. So nilikuwa nataka nikukumbushe kwamba vile ambavyo nilikuwa nakupromise vimeshafanyika kabisa. Wale ambao walisema ataachia Februari na nini na nini na nini na nini, let keep waiting kwa sababu sisi tuko hapa Wanyamwezi kama kawaida, tuko live na kila kitu kinakaa sawa. Leo Unyamwezini tunaishi hapa, si ndio?